Chris Brown ameshinda kesi iliyokuwa ikimwandama kwa kumpiga ngumi mpiga picha huko Florida nchini Marekani kwenye ukumbi wa Tampa Night Club mwaka 2017. Mpiga picha huyo alifungua kesi hii dhidi ya Chris Brown kwa madai kuwa aliajiriwa na klabu ya Tampa Night Club kwa ajili ya kupiga picha siku ambayo bwana Chris Brown alikuwa kwenye klabu hiyo. Na alipomsogelea Chris kwa ajili ya kumpiga picha, Chris Brown alimkataza mpiga picha huyo kuendelea kumpiga picha, na kwa kuwa mpiga picha huyo alikuwa kazini, aliendelea kumpiga picha bwana Chris Brown, kitendo ambacho akikumvutia bwana Chris Brown na hivyo kupelekea kumpiga ngumi mpiga picha huyo, kitendo ambacho kilipelekea kumuumiza vibaya mdomoni mwake. Baada ya tukio, bwana Chris Brown aliweza kuondoka ukumbini hapo mapema kabla ya maskari kuweza kufika kwenye tukio hilo. Chris Brown alikamatwa Julai 2018 West Palm Beach huko Florida baada ya kumaliza kuperform kwenye show iliyokuwa ikifanyika kwenye ukumbi wa Coral Sky Amphitheater na kukaa behind bars kabla ya kutoka kwa mdhamana. Sasa ushahidi wa kesi hii kutoka kwa mpiga picha huyu umeonekana kutokuwa na tija baada ya maafisa usalama kudai kuwa hakuna ushahidi wowote uliodhihirisha kuwa bwana Chris Brown aliweza kumshambulia kwa kumpiga ngumi na kumuumiza vibaya mdomoni. Hivyo for now bwana Chris Brown kesi hii amefutiwa rasmi na yupo free pale Florida for now. Kwa mwaka 2019 umekuwa ni mwaka mzuri kwa Chris Brown. Ametoa album kali, amemalizana na kesi ambazo zilikuwa zinamwandama kama za matunzo kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia for now amemalizana na hii kesi iliyokuwa inamwandama huko Florida nchini Marekani. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS, naitwa Jacob Medek Zedek. End of the story.